Hello guys, I remember some few years ago when I was in a primary school. Hizo wakati tulikuwa tunasoma kwa darasa ya mabati. Time hizo times unapatanga mvua ikinyeshanga, muda angeweza kuja kwa daro, walikuwa wanatulianga kwa staff room juu wangekuja kufundisha tungekuwa tunaelewana. So sisi kitu tulikuwa tunafanyanga, tulikuwa tunapendanga kupiga kelele kwa daro. Tulikuwa na sasa tunageushanga loka kama ni mixer kupiga DDA. Tulikuwa tunapenda kupiga ngoma mbaya sana. Madem nao wakonga wameweka ngoma huko kwa kona wakipiga mshene yao. Sasa tulikuwa tunapiga kelele, walimu huko kwa staff room wanasikia tu kelele tu kelele. Wangeweza kukuja juu mvua ilikuwa imewazuia. Nakwambia hizo wakati ilikuwa mbaya. So vile mvua ilitulia, Mode akakuja. Akakuja daro. Akaanza kuuliza kina nani ndo alikuwa anapiga kelele kwa daro. Vile mwanafunzi tu mmoja alichapwa hivi, pa! Msichana mwingine akaropokwa tu akaleta list from nowhere. Hao ndo walikuwa wanapiga kelele. Kumbe wakati tulikuwa tunapiga kelele, huyo msichana kwa amejifanya analala, amejifunika na sweta, kumbe alikuwa anaandika noisemakers hapo chini. Nakwambia jina yangu ndio ilikuwa list number 1, nakwambia mtu wangu. Tulibebwa tukapelekwa mbele man. Tulishandwa viboko. Tulishandwa viboko. Na hizo time nilikuwa napata uko na kinyasa imeraruka nyuma man. Iko na zero hapo mbili unadhani ni Google. Ilikuwa ni mbaya hizo wakati man. Sasa yote makonga na tuandikanga noisemaker. So uko wapi? Si tuko mbali nakwambia mtu wangu bana, ni mbaya. Nyongo yote nje.